Ukiitwa mwana wa MUNGU,
A person to be called Son of God,
kuna mchango gani ambao uko nao ambao MUNGU anautaka wewe kama mtoto wa MUNGU
what contribution do you have that God wants for you as a child of God
uweze kuufanya?
to do it?
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Lakini tunafahamu kabisa
But we understand actually that God is not his name.
kwamba MUNGU sio jina lake. MUNGU ni cheo.
God is just authority.
Haleluya.
Hallelujah.
MUNGU wetu alijitambulisha mara ya kwanza
Our God introduced himself for the first time
kwa Musa kwamba jina lake ni Niko, lakini cheo chake ni MUNGU.
to Moses that his name is name. But his status is God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini sasa baada ya sisi kuwa kumfuata, anasema ametupa nguvu ya kufanyika kuwa wana wa MUNGU.
But after we followed, he said that he's given us strength to be made his children.
Kama tumepokea hiyo nguvu ya kufanyika wana wa MUNGU,
If we see that power to be his children,
basi uwe na uhakika kuna assignment ya kuwa mwana wa MUNGU.
then let be assured that iko kazi of the Son of God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nafasi yako wewe kama Mkristo,
Now your position as a Christian, as you know God already, after you are born again,
baada ya kumjua MUNGU, baada ya kuokoka, hatuishii tu kwamba kuomba na kusifu kanisani,
we don't only praise and pray in the church, but there is a purpose, there is assignment kazi that every one of us, God has left it to him or her.
lakini lipo kusudi, ipo assignment ambayo kila mmoja mmoja wetu MUNGU amemwachia. Kama nilivyotangulia kusema ya kwamba
As I said before that, children of God,
wana wa MUNGU au MUNGU mwenyewe ni cheo,
oh, God himself is just a status.
na cheo chochote nyuma yake kuna majukumu.
And any status, behind it, there is obligations.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na sisi tumefanyika kuwa wana wa MUNGU.
And we are made children of God.
Lipo jukumu la wewe kufanyika mwana wa MUNGU.
There is a duty for you to be made a children of God.
Lipo jukumu la wewe kufanyika mwana wa MUNGU,
There is a purpose or obligation for you to be a son of God.
na ni lazima tulitimilize.
That is why you need to accomplish it.
Na kwa sababu hiyo basi leo nikasema kwamba tutafakari kwa habari ya cheo, majukumu ya cheo cha wana wa MUNGU.
And for that reason now, today I say that let's meditate about the obligation of the status of children of God.
MUNGU alipotuokoa alitupatia nguvu.
When God saved us, He gave us power.
Hakutupatia nyimbo kwanza, hakutupatia hadithi yoyote kwanza, alitupatia nguvu.
He didn't give us a song first, any maestro first. What He gave us is a power.
Na ninakumbuka kwamba nguvu ndio chanzo cha uwezo wa kuperform jambo lolote.
And you believe that the power, it is a source of ability to do or to find.
Hatua ya kwanza ni kwamba wewe na mimi tumeokoka, tumepewa wadhifa, tumepewa jukumu la kufanyika wana wa MUNGU.
The first step is you and me were born again. We are given mandate. We are given obligation to be children of God.
Lakini baada ya kupokea lile jukumu la kuwa wana wa MUNGU, MUNGU ametuamini kwa mambo makubwa sana, pengine tunayajua au hatuyajui.
But after we receive that obligation God, God has lead us in so great things. Maybe we know them or no.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise the Lord.
Jukumu la kwanza ambalo tunalifahamu, MUNGU alitupa jukumu la kuwa kuhani.
Now the first that we know,
Bwana asifiwe.
God asked us to be a priest.
Mtu yeyote ambaye ameokoka, MUNGU anamtazama kama kuhani.
And a person who is born again, God looks him or her like a priest.
Yaani maana yake wewe una nafasi ya kusimama kuwakilisha watu wengine mbele za MUNGU na MUNGU akapata kuwakubali.
This means you have a position to stand, to represent others before the God, and God that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kuhani anasimama kwa MUNGU badala ya watu.
Pray to stand before on behalf of people.
Maana yake wewe una uwezo wa kusimama na kuombea watu na ili MUNGU akapata kupatana nao au aweze kuleta ukombozi.
It means you can stand and pray for the people so that God can be connected to them and redeem them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya watu wa MUNGU.
Hallelujah, people of God.
Hiyo ni jukumu la kwanza kama mwana wa MUNGU.
That is the first obligation as a son of God.
Jukumu lako la kwanza ni kuhani. Haleluya.
Now you say your first is to be a priest.
Jukumu lako la pili, tumepewa nafasi kuwa wafalme.
You are given chance to be a king.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Wafalme tunafahamu kabisa ni watu wanaotawala.
Kings, we know that are rulers.
MUNGU ametuamini, ametupa uwezo wa kutawala.
God has believed us and given us power to rule.
Maana yake unapokuwa kuhani unaomba, lakini unapokuwa mfalme unatawala.
It means if you are priest, you pray. But if you are king, then you rule.
Matamko yako unayoyasema,
And the speakings that you talk, now the speakings that you release, that carries the power
matamko unayoyatoa yanakuwa yamebeba nguvu ambayo tumepokea baada ya kumwamini Kristo
that we receive after we believe in Christ, and to control the environment, every kind of kingdoms, and the authorities, and every kind of challenge that we see.
ya kuweza kutawala mazingira, falme, mamlaka na changamoto yoyote tunayoiona. Bwana asifiwe. Na ninafahamu hakuna shaka juu ya hilo.
Praise the Lord. But we understand there is no doubt on this.
Kila mtu anafahamu kwamba wewe ni mfalme, wewe ni kuhani, si ndio?
Everyone knows that you are king.
Lakini tuna jukumu la tatu kama mwana wa MUNGU.
But we have the faith as the children of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Jukumu la tatu, MUNGU ametuamini kama mabalozi.
The third one, God has believed is ambassadors.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninakumbusha kwamba majukumu ya cheo cha kuwa mwana wa MUNGU.
I remind you that The position, I mean the obligation of the status to be children of God.
Wewe ni balozi wa MUNGU Duniani.
That you are the ambassador of God in the world.
Mimi kwa sehemu yangu ni balozi wa MUNGU Duniani.
I, for my part, I am an ambassador of God in this world.
Kwa nafasi kubwa au ndogo, popote ninapokuwa ninawajibika, kwa sababu ni kuhani namba moja, pia ni mfalme.
And to the high or position, wherever I be, I am responsible. Just because I am the first priest, I'm also a king,
Tena anasema mimi ni balozi, ninao uwezo wa kujenga madhabahu ya MUNGU, ya MUNGU aliyo hai, iwe ni kazini ama ni nyumbani ama mahali popote.
and also I am ambassador. I have ability to build the altar of God, and God will whether it is just the job or at home or wherever.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini swala la nne, MUNGU ametuamini katika cheo chetu cha kuwa mwana wa MUNGU, ametupatia uwezo wa kusamehe dhambi.
But the fourth thing, God believed us to be in our status to be children. He has given ability to forgive sin.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Hallelujah.
Na hapo pasiwe na utata kidogo,
And there should not be no doubt there.
Yesu alizungumza akawaambia, nimewapa uwezo wa kuweza kusamehe dhambi duniani.
Jesus spoken and said to them that I have given you power to forgive sins in the world.
Mtakayoifunga hiyo dhambi mtu itafungwa kwake, na mtakaomsamehe hiyo dhambi
Whatever you love in the world will also be loved to him. And whatever you forgive
itakuwa imesamehewa. Bwana asifiwe.
will also be forgiven. Praise the Lord Jesus.
Tulisome hilo andiko kwanza.
Let's read from that scripture now.
Kitabu cha Luka
The book of Luke
12 mstari wa 4.
12 and from verse 4.
Kama kuna mtu anaweza kanisaidia nitafurahi.
Nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili,
Oh, sorry.
kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Lakini nitawaonya.
Hapana, nahisi nimelikosea hilo andiko kulinakili.
Probably I missed it to quote this section.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nitafika hapo. Haleluya watu wa MUNGU.
Praise the Lord Jesus.
Lakini pia ametupa nafasi ya kuwa wapatanishi.
Has given us to be a peacemaker.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nafasi ya kuwa wapatanishi, kumpatanisha MUNGU pamoja na watu, kupatanisha watu pamoja na watu.
The status to be peacemakers, to connect God and to change people and people.
Haleluya watu wa MUNGU.
Hallelujah, man of God.
Lakini jukumu la sita,
But the sixth thing,
MUNGU ametupa kuwa mawakili
God has given us to be advocates.
katika ile cheo ambacho tumepewa kuwa cha wana wa MUNGU.
In that status we are given to be children of God.
Bwana Yesu ametuamini kuwa wakili kwa ajili yake.
Lord Jesus has believed that to be an advocate for him.
Maana yake tunamwakilisha Yesu duniani.
It means we advocate Jesus in this world.
Tunashika vitu kwa ajili yake, kwa ajili ya watu wengine, watu waweze kunufaika kupitia sisi.
We hold things for him, so that people can be benefited from us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini najua kuanzia hayo mpaka kuanzia tulipoanzia mpaka tulipofika hapana shida kabisa, kwa sababu wote tunafahamu na mambo haya tunayafanya.
But I know from the beginning there is no problem. For all we know that, and all these things we do them, whether by knowing or not, but we find ourselves doing.
Bwana asifiwe. Kwa kujua au kwa kutokujua, ila tunajikuta tunayafanya. Lakini key point ambazo leo na mtu niliguswa kuliangalia
But the key points of it, vya muhimu I would like to see today,
ni kwa habari ya ushahidi.
it is about witness.
Wewe ni shahidi wa MUNGU.
That you are witness of God.
Hivyo ulivyo,
The way you are,
MUNGU anatarajia kuona mambo mengi ambaye amekufundisha binafsi,
God expected to see many things that has taught you personally,
ambayo umeyasoma katika neno,
that you read from the words
alafu ukawashuhudia na watu wengine.
and testify to others.
Na cheo cha kuwa hii nafasi ya mashahidi
And the status to be a witness,
haijalishi kwamba sio lazima uwe mchungaji, hahitaji wewe kuwa mwalimu, hahitaji wewe kuweza kuwa nabii au mtume au miongoni mwa huduma zote zile tano.
it doesn't mean that you must be a pastor. It is not necessary to be a teacher. Not necessary to be a prophet or any apostle. Or that five.
Bwana asifiwe sana. Kwa kile sehemu unayoifahamu unafanya kwa uaminifu, ukijua kwamba MUNGU anasubiri wewe uweze kumshuhudia mtu mwingine kuhusu habari zake.
So for whatever you know, you do faithful, understanding that God waits you, you can testify to another person about his news.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na kwa habari ya mashahidi, nilishangaa kujua kwamba hata Bwana Yesu mwenyewe
And for the ear of his witnesses, I wanted to know that even Jesus Christ himself was also a witness.
alikuwa ni shahidi wa kwanza. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu alipokuja, alikuja kushuhudia kwa habari ya baba yake kuhusu ufalme wa MUNGU, kuhusu msamaha,
When Jesus came, he came to testify about his Father, about kingdom of God, about forgiveness,
na kutengeneza mahusiano na MUNGU.
and also to make good relationship.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Ninaomba tufungue kitabu cha Ufunuo wa Yohana
Let us open from the Revelation
sura ya kwanza mstari wa 5.
chapter 1 and from verse 5.
Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia. Yeye
Yes. Barikiwe.
Be blessed.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Shahidi mwaminifu.
Faithful witness.
Yesu alikuwa ni MUNGU kamili.
Jesus was a perfect God.
Yesu alikuwa ana uwezo na mamlaka, lakini aliyavua yote kule mbinguni.
Jesus had ability and power, but he took up in the heaven.
Aliyavua hayo yote mbinguni.
He took all the authority while in heaven.
Alipokuja duniani, kwa kuwa alijiita mwana wa MUNGU,
When he came in the world, because he called himself Son of God,
miongoni mwa majukumu yake kama mwana wa MUNGU
among the obligation as Son of God is to be witness.
ni kuwa shahidi. Wote tunafahamu mahali popote, mahali popote, iwe ni mahakamani au kwenye baraza la upatanishi, panapotokea tatizo lolote,
We all know that wherever, if it is in the court or any cabinet of peacemaking, if any problem arises, so that the truth can be found,
ili ukweli kupatikana, haiwezekani tukapata mlalamikaji na mlalamikiwa,
it is impossible to get the one who alleges and that who allege.
mlalamikaji
That who allege and that who do allege.
na mlalamikiwa, ukikaa nao peke yao huwezi kuupata ukweli halisi.
If you sit only with them, you cannot solve and get the truth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndiposa sasa
And it is now Jesus Christ, when he reached in the world,
Yesu Kristo alipofika duniani, sisi tulikuwa tumehukumiwa kwa kutokana na makosa ya mwanzo ambayo Adamu alikuwa amekwisha kuyafanya.
we were judged according to the trespasses of the that a man has been done.
Lakini Yesu alikuja na ujumbe wa habari njema ya kwamba kwa MUNGU yote yanawezekana.
But Jesus came with a message about good news that to God all things are possible.
Yeye Yesu ndiye aliyekuja kumdhihirisha MUNGU duniani, kwa sababu ukiendelea kusoma mstari huko chini, hakuna mwanadamu hapo mwanzo aliyeweza kumuona MUNGU isipokuwa Yesu.
Jesus was also came to manifest God in the world, just because if you keep reading there, there is no man at the beginning who was able to see God only except only Jesus.
MUNGU mwenyewe ambaye alimleta shahidi wake Yesu, ambaye ni mtoto wake wa pekee, aje kufa kwa ajili yangu mimi na wewe, kwa ajenda moja kubwa.
Jesus and God himself, that he brought his witness Jesus Christ, who was the only son that he died just for me and you, so as we one Jesus can testify to us.
Yesu aje ashuhudie uumbaji wa MUNGU, kasoro iliyotokea pale Edeni, atakapokuja kuirekebisha kwa damu yake mwenyewe.
So the creation of God and what's happening in the Eden, so that he can amend by his own blood.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ukisoma mstari wa 4 hapo aliposoma mama mtumishi pale, unaona kwamba anasema Yesu mwenyewe kwa damu yake.
If you keep reading from verse 4, you see that Jesus himself, by his own blood, hallelujah,
Bwana asifiwe sana. Alikuja akauthibitishia ulimwengu
came and proved to the world that I am God and I came from God.
kwamba mimi ni MUNGU na nimetoka kwa MUNGU, baba yangu ni MUNGU na nimekuja kushuhudia hiyo habari.
My Father is God, and I came to testify this.
Kama Yesu asingekubali kuvua heshima yake mbinguni, kuvua yale yote aliyokuwa anayapata kule
If Jesus could not have to take out his respect, to take away what he used to get there,
na kushuka chini na kujinyenyekeza, hata kuvaa mwili wa kibinadamu, basi pasingekuwa na namna yoyote ya wokovu kupatikana.
and ascend down and become and take a flesh of human, there could be no way for salvation to be obtained.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hakukuwa na namna nyingine.
There would be no way.
Malaika tunafahamu ni watakatifu, si ndio?
We know that angels are
Lakini hawawezi kuhubiri Injili. Haleluya.
but they cannot preach the gospel.
Na kama ingekuwa hivyo basi MUNGU anao wengi kule mbinguni, angeliweza kuwashusha.
And if it was so now, God has so many in the heaven. He would ascend them.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hapa ni Manzese, si ndio?
Here is Moses.
Kila Jumapili angewashusha 30.
Probably he could preach even 30.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wamemuona MUNGU, kwa sababu wanamjua MUNGU, wangeweza kuhubiri wao basi.
Because they saw God. No even God. They could preach themselves.
Lakini kwa sababu ulimwengu wa roho na demand, sheria ya mwili lazima mwanadamu ahusike, na ndiposa Yesu sasa akiwa shahidi namba moja aliyekuja kumshuhudia baba yake, akatuachia kazi na sisi tuweze kumshuhudia MUNGU kwa uwezo wake na ile nguvu ambayo ametuachia tuweze kuyafanya mambo ya ajabu yasiyoweza kuonekana hapo mwanzo, ambayo hayakuweza kuingia ndani ya moyo wa mwanadamu, ila kwa sababu tumekubali kuwa mashahidi, tumekubali kuwa wana wa MUNGU.
But just because the spiritual world, the law of the flesh, the man must be and is now is the first thing to to testify his Father. The work to us. We can testify by his power, and that power that was given us so that to do wonder that cannot be seen from the beginning, that could be entered the heart of man, just because we believe and we accept to be witness, we accept to be son of God, and he wants us a willingness.
Anachokitaka MUNGU ni utayari. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
MUNGU anakutaka wewe uwe shahidi.
God wants you to be a sheep.
Yesu alishamaliza pale Calvary.
Jesus marked
Anataka mtu kama wewe na mimi ambaye atakubali kuacha baadhi ya mambo, kama ni ofisini au ni nyumbani, toa sehemu ya muda wako uweze kumshuhudia mtu.
He wants you like you and to leave some other things. If it is in the office, if it is at home, and to take part of your time so that you testify to another person.
Haleluya. Wakati mwingine inaweza usimwambie Bwana unajua.
Some other time you may not tell that, Lord, you know.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati mwingine unaweza ukashindwa kukoti maneno mengi, lakini ngoja nikwambie siri.
Sometimes you may fail to quote or kunukuu, but let me give you a mystery.
Ushuhuda,
Testimony,
neno la ushuhuda,
the word testimony,
anayetoa ni shahidi au mtu aliyemuona MUNGU.
he who gives is a witness, is a person who saw God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Naomba tulifanye jambo moja, tusome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, tuendelee.
Read it from the John, First John.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza.
Yes. Naam.
Lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona, nasi tumeona, tena twashuhudia na twahubiri ninyi ule uzima wa milele. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Mstari wa
Amen. Amen.
Amen.
Barikiwe.
Be blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno lile tuliolisikia.
The word that we heard.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Imani inakuja kufanyaje?
Now faith comes by hearing.
Haleluya, watu wa MUNGU.
Hallelujah, man of God.
Siri ya kubadilisha, siri ya kushinda,
The main mystery to overcome,
uwezo wa kushinda umefichwa kwenye lile neno ulilosikia.
the ability to overcome is hidden in the word that you heard.
Lile neno unalolisikia leo, ulilolisikia jana, tofauti kubwa ni moja.
The word that you heard today, that you heard yesterday, the difference is only one.
Neno ambalo linaweza kusaidia wewe kama shahidi
The word that has helped you to be a witness,
au litakalomsaidia huyo ambaye atakayelisikia.
or that will help that one will hear it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kwamba ulisikia.
It is that you heard.
Tuachane na neno kwanza,
Let's leave aside the word.
tuseme andiko.
Let's say scripture.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Andiko.
Scripture.
Lile andiko unapolisikia mara ya kwanza,
When you heard that scripture for the first time,
linapoingia ndani ya moyo wako, linavaa mwili.
when it enters your heart, then it wears a body.
Yohana anasema linakaa kwetu.
John said it dwells in us.
Namba moja tunasikia.
The very first thing we heard,
Baada ya kusikia linavaa mwili ndani yetu,
after we hear, it wears a body in us.
tunaishi nalo, linakaa kwetu.
Then we live with it and it stays to us.
Baadaye tunauona utukufu wake.
Then we see his glory.
Ni Yohana 1:14.
It is from John 1.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini lile neno ambalo tumelisikia, tunarudi katika waraka kwanza wa Yohana sasa.
But the word that you heard, we are coming out.
Tumelisikia kwamba MUNGU anaponya.
We heard that God healed.
Pengine mwanzoni hata na wewe ulisikia MUNGU anaponya, ndio maana uko hapa leo.
Probably at the beginning you heard it. God heals, that's why you are here.
Sio lazima kwamba kila mtu anaweza akafanya kama ninachofanya sasa hivi.
It is not a must that everyone may do what I'm doing now.
Na by the way inachukua energy kubwa sana
Probably inachukua nguvu kubwa sana.
na muda mwingi wa maandalizi.
And so much time to prepare yourself.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini kwa level ya ushahidi ninaozungumzia hapa ni ule uwezo wa kuzungumza mtu na mtu mmoja mmoja.
But for kiwango of witness I'm saying here is the ability to converse with one another and to meet a person who has a problem.
Unapokutana na mtu mwenye shida, nakumbuka kuna kipindi fulani nina ndugu mmoja alikuwa na shida ya kukojoa kitandani.
I remember one time I have one sibling who used to remain in the bed, on the bed.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lilikuwa ni tatizo kweli.
It was a real problem.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini sasa assume unapewa kama story, yani hauambiwi kama mtumishi,
Assume that you are given just like a story. You are not told like a story.
kwa sababu wanajua wewe sio mtumishi wa MUNGU.
Because they know you are not a servant of God.
Wanajua tu, inawezekana wanakuambia kama udaku.
They know that maybe you have it. They may tell you so.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Au mbea.
Maybe gossiping.
Au pengine anapokuwa amechoka mtu
Maybe someone is very tired,
anatamani ashushe kitu katika moyo wake, amueleze mtu tu ili kwamba aweze kuwa relief wa ule mzigo unaomwelemea.
wish to release something from him, to tell him that anaweza for the burden he has.
Pale ndio ushahidi wako unapoanzia.
There is where your witness begins.
Sikuwa mtu wa kipindi kile nilioanza kusimama mbele za watu kama hivi.
I was not of such person that I thought of standing before the masses like this.
Na by the way, mimi kwa asili yangu
And by the way, for my nature,
nilivyokuwa nakuwa ni mtu mwenye maneno machache.
when I was praying, I had only few Words.
Yaani kusimama mbele yako leo ni ushuhuda. Bwana asifiwe.
Stand before you, it is a witness.
Yaani ninamshukuru MUNGU.
It is a testimony. I thank God because I didn't thought of this.
Sikuwahi kuwaza wala kudhani. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nilikuwa ni mtu ndio sio hivi, basi maisha. Bwana asifiwe sana.
I was not like this, yes.
Lakini ni MUNGU anayetubadilisha. Haleluya.
But God changes us.
So ninapozungumzia kwa level ya ushahidi, wewe kwa nafasi yako kwamba unajua MUNGU anaweza kuimudu hii changamoto yako, unaanza kufanya kazi yako kama shahidi.
Hallelujah. So when I say about level of witness, for your position now, that you know God can handle this challenge. You can work as a witness.
Ni sehemu ya cheo ulichoaminiwa na MUNGU.
It is just a part of the status you are believed by God.
MUNGU ametukirimia nyadhifa kubwa mno, lakini ni wachache wetu wanaoweza kuthubutu na kujaribu na kuzungumza kwa uhakika.
God has given a very high status, but few of us who can dare and try and it say, surely.
Lakini ili uweze kupata huo ujasiri wa kuyazungumza mambo ambayo umeyasikia, namba moja, yasiyo maandiko.
But for you to get that confidence, to speak things that you heard, first thing is not maybe a scripture.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimezungumza maandiko unayosikia kanisani au unayoyasoma nyumbani, ndani mwako yape nafasi yaweze kukua, lile andiko libadilike liwe neno.
I've said the scriptures you heard or what you read at home. In it you need to give them so that they can grow. That scripture may change to be a word, and after it became a word, it can wear a body, and it can live with you binafsi.
Baada ya kuwa neno livae mwili, liishi na wewe personally. Baada ya kuishi na wewe personally, utauona utukufu wa hilo neno katika maisha.
And after it lives with you binafsi, you will see a glory of that level.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya, wana wa MUNGU.
Hallelujah, children of God.
Kwa zamu yetu sisi sasa kama mashahidi, pengine tulianzia safari ya kila mtu mmoja mmoja haifanani.
Now for our position now, as a witness, sometimes we different from our journey the way it begin.
Sikuanza hapa leo.
I didn't begin from here.
Bwana asifiwe. Kuna mahali nilianziaga.
Praise the Lord. I started somewhere.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ukiangalia wacheza mpira wakubwa
Now see the footballers, great footballers.
kwa hapa Tanzania walianza kucheza sodo.
Here in Tanzania, they started beginning this paper football.
Haleluya. Mpira wa makaratasi. Haleluya.
Hallelujah.
Mpira wa makaratasi.
Paper football.
Baadaye kipaji kikakua, kikakua, kinaongezeka
There later, the gift grows and it graduates and increased more,
hatua kwa hatua, utukufu kwa utukufu, mpaka unafika sehemu unaitwa kwenye timu ya taifa under 17, baadaye
step by step, glory to glory, up to the point where you call it to the nation, but later,
timu ya taifa kubwa.
national team.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, watu wa MUNGU.
Hallelujah, man of God.
So inawezekana mimi mwanzo wangu ulikuwa ni wa mtu mmoja mmoja.
So probably my beginning was a personal beginning.
Inawezekana na wewe mwanzo wako unaweza ukaanza ukiwa na mtu mmoja.
And probably you may begin with the only one person.
Yule mteja anayekuja ofisini kwako wa kwanza anaweza akaja asiwe na changamko kama siku zote.
That customer that comes in your office may come, and probably he might not have challenge like always.
Alafu ikatokea umemuuliza unaweza kama ni kama by chance, mbona kama uko hivyo leo?
And it may happen like by chance. And you are not like that you are today.
Atakwambia unajua nyumbani kwangu huwa nakabwa sana, au wakati mwingine ninaotaga ndoto mbaya.
But you know, at my home, I used to trouble. And sometimes I used to dream very bad dreams.
Nakumbuka hiyo story pia iliwahi kutokea wakati kipindi fulani niko NIDA.
I remember that story also appeared when I was needed.
Aliwahi kuja mtu mmoja alikuwa na changamoto ya kuchanjwa.
One person came, had a challenge of antibodies. This
Anachanjwa kila anapoamka asubuhi anachale.
every antibodies were in his flesh.
So yule mtu kwa sababu tulizoea kupoteza fomu zake,
So because we usually lose his form, it is not for purpose.
sio makusudi, ilikuwa ni misplaced zinatokea.
It was just happened.
Siku hiyo akawa anakuja, kwa sababu alikuwa anakuja mpaka tukamzoea.
But that day when he came, because he came up until I made repetition with him.
Bwana asifiwe. Nikaona mbona uko hivyo leo?
Then I saw like, why are you like this today?
Akaniambia unajua nina changamoto sana nyumbani kwangu,
He said, you know, I have a very big challenge. At my home,
nashindwa kulala usiku,
I actually failed to sleep at night.
na inapotokea nimelala basi huo na uhakika ninakuwa na chale mgongoni, sio usoni, mgongoni.
And when I sleep, I used to have,
Nilijaribu kumbishia, akaniambia twende washroom, alikuwa ni mwanaume.
I said no, then I said no, and he said, let's go to the toilet.
Aliponionyesha mgongo wake ni kweli, yani imekuwa ni kama msasa.
And when I said to the back, I saw it is true.
Bwana Yesu asifiwe sana.
It was like he was razor blade.
Kwa sababu watu wanachanja ule mgongo.
For people actually do that, it is a man that Jesus Christ that died for him.
Ni mtu ambaye Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa sababu yake, alikuwa ni mtu ambaye MUNGU aliamua na alitaka awe huru mbali na kuonewa na nguvu za giza, lakini kwa sababu alikosa mkalimani, ni kwa sababu alikosa mtu wa kumshuhudia,
He was a man that God decided and he wanted to set him free out of being underdog by the dark powers. But because he missed the interpreter, he lacked one person to testify to him.
Sikuwa deep sana kipindi hicho, ila nilikuwa nakumbuka kuna andiko liko mahali, sijui liko wapi.
I was not so much down. But I remember the one scripture. I don't know where it was found.
Ashukuriwe Mungu kwa sababu ya smartphone.
We thank God for the smartphone.
Nikalitafuta lile andiko kwenye Hesabu 23:23.
Then I searched for that scripture from the
Anasema hakika kuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israel.
that there is no witchcraft over Jacob or sorcery over Israel.
Haleluya. Lile andiko nikamwambia, unajua ukiamini
That scripture said, if you believe now, you will live in your house in peace.
utaishi kwa nyumba yako ukiwa na amani, kwa sababu si umeona. Na bahati nzuri alikuwa ni msabato na anakwenda kanisani.
Can you see? And be good enough is just a Sabbath.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini lile andiko kwake alihitajika mtu ambaye atakuwa mshuhudia, ambaye amemuona Mungu kwa habari za uchawi na uganga.
But that scripture to him wanted a person who will testify to him that has seen God about sorcery and witchcraft, no any power of darkness that is upon child of God.
Hakuna nguvu ya giza ambaye iko juu ya mtoto wa Mungu. Ilikuwa ni rahisi kabisa kumwambia kwamba leo utalala salama.
It was very easy to tell him that today you will sleep well.
Na siku zote alikuwa anataka namba yangu ya simu.
And he wants my contact number.
Na kama unavyojua, namba ya simu ukishampatia mtu,
And as you know, contact number, if you give it to someone,
kwa kipindi kile ilikuwa ni changamoto.
by that time it was very challenging.
Tulikuwa tunaogopa TAKUKURU, Bwana asifiwe sana.
We heard like Itaku.
Lakini nikamwambia sawa, nakupatia namba yangu leo.
But I said, okay, I give you my contact.
Bwana asifiwe sana.
Pray the Lord Jesus.
Utakapolala saa sana neno hili, asubuhi utanipigia simu, utakuwa uko salama.
When you sleep according to this word, at the morning you are going to call me. You will be safe.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na wakati huo the late bishop,
And by that time, Askofu aliyepita
alikuwa ana darasa la watendakazi hapa.
had a class of the doers here.
Sikuwahi kuwaza kwa nini nilijiunga kwenye lile. Hata leo ukiniambia kwa nini ulijiunga sijui.
I didn't think why I joined that team, but it just happened.
Ila ilitokea tu. Ni kama by chance.
It was like Panafas.
Lakini kumbe Mungu alikuwa anaandaa kitu.
But God has been preparing something.
Aliwahi kuzungumza kitu akasema, Mungu anapokuwa amekuaminisha, yaani mtu anapokuwa amekuamini ya kwamba wewe ni mtu wa Mungu, basi usimwangushe.
He said one thing and said, when God believes you that you are man of God, don't let him down.
So nikavimba kwa ujasiri wote, nikamwambia unajua hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israel.
Then I was very young and with all confidence, and I said, you know, there is no sorcery over Jacob and no witchcraft over Israel.
Uwe na uhakika siku ya leo utalala na hakuna atakayekusumbua.
Why you are going to this day you are going to sleep, and no who will be troubled.
Nikaongeza na mkwala mwingine, nikamwambia whether you believe it or you don't, ila kwa sababu mimi naamini hili swala linakwenda kutokea.
And I added another thing, that you are the king or not. But because I believe this is going to happen.
Yalikuwa ni mazungumzo ya muda mfupi kama dakika 15.
It was just a conversation of short, very, very short conversation, just like 15 minutes.
Watu wakaanza kulalamika kwenye foleni, mbona mstari huendi?
And people say, why are you saying don't?
Wale wanapiga story.
They're just making stories.
Nikamwambia au nikutafuta, nikamwambia no, tumalize hii sasa hivi.
I said, no, let's mark it.
Hii hali ya ujasiri isije ikanitoka.
But that is kind of being old. It came out.
Bwana asifiwe. Kwa sababu hapo mwanzo niliamini ili kuweza kumwambia mtu habari njema lazima niwe katika mazingira fulani, au lazima niwe katika hali kwamba nihisi nywele zimesisimka kwamba Mungu yuko kazini.
Pray the Lord Jesus. Just because from the beginning I believe, so as to gospel someone, I must be in a certain environment. I must feel like hers that God is at work.
Sikujua ule ni uwezo ambao Mungu alikwisha kutukirimia tokea siku ya kwanza nilipomwamini.
So I had that ability that God given us. From the beginning, I believe in Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe kwa nafasi yako, au uwe ni mwalimu au nafasi yoyote ambayo Mungu amekuamini kwayo, unayo nafasi ya kujenga madhabahu ya Mungu.
So now by your chance, if you are a teacher, any kind of position that God has given, you have a chance to build the altar of God.
To cut the story short, yule mtu aliondoka,
I want you, the person late.
na nilisema nitakupigia simu usiku nikasahau, yani nilishasahau ile habari.
And I said I'll make a call to him, but I forgot.
Kichwani mwangu nilipanga kwamba itakapofika usiku nisilale mimi, nimuombee yeye asije akachanjwa, kwa sababu nilimwambia ndani ya siku 7 zijazo arudi tena wapi ofisini.
In my mind, I said, when I reaches at night, I must pray for him so that he cannot be troubled, because I told him that within 7 days, just come back.
Kwa hiyo nilikuwa nimeandaa kabisa mpango mkakati, nikirudi nyumbani niweze kumwombea.
I prayed that strategic plan that when I get back home, I pray.
Bad enough nikasahau.
Then I forgot.
Saa 12 naona simu yake.
Early in the morning, I saw his call.
Mara ya kwanza sikuweza kuipokea.
The very first, I didn't receive it.
Nikasema pengine kuna habari ya lawama.
Then I see it is a very allegedly.
Haleluya. Ninachokuambia ni kitu ambacho kimenikuta mimi.
What I'm telling you is a real to me.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Nikasema hii ni lawama inakuja kwamba uliniaminisha ya kwamba nitalala, sasa nimechanjwa.
I say this kind of an allegation that believing me that I will sleep well.
Nikaiacha ikaita mara ya kwanza.
I left it and called for the first time.
Najiandaa, akapiga tena nikaiacha.
And he called it for the second time. I put it down.
Saa moja moja ananipigia Nikaiacha.
Around 7 1 p.m., I left and I keep it silent.
Nikafika ofisini nikaweka silent. Yule mtu alipoona ameshindwa kunipata, akaja ofisini.
When he only that he failed to get me, he came in the office.
Akapanga foleni. Bwana asifiwe.
And he came to the...
Mimi sikuwa na uwezo kwa sababu foleni inaweza ikawa labda hapa ambapo kwenye kituo cha mafuta.
Actually, I was unable to see because it was a long vacation.
Sikuwa na mpango wa kuzingatia kuangalia nani yupo.
I didn't have time to see who is there.
Bwana asifiwe sana.
Pray the Lord Jesus.
So ghafla anainua macho na kutana yeye, jicho lake na jicho langu, ananifanyia hivi.
So immediately as I walked, I see his eye and my eye says, just come.
Moyo wangu ulishtuka.
Now my heart was shaken.
Nikampa ishara tukutane hivi.
And I give him a sign, just sit there.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nakwambia ukweli, nikambonyeza rafiki yangu anaitwa Michael, nikamwambia naomba utulie hapa mara moja, ninakwenda washroom.
I said, my friend, just keep on here, then I'm going to washroom first.
Nilikuwa namkimbia by the way.
I was about to run away from him.
Sasa kwa sababu napanda gorofani kule sehemu nayokwenda yeye hawezi kuja kwa sababu ni kwa staff peke yao.
Now because I went upstairs, now he cannot come there because it's only for staff members.
Lakini kumbe naye MUNGU alikuwa anataka kuniaminisha kitu kwa lile neno nililokuwa nimelisikia kwa muda mrefu.
But God wanted to say to me something by the word I had for so long,
Kumbe tayari lilikuwa limeshakwisha kuvaa mwili.
that it has already lived, it has been living
Kumbe tayari lilikuwa limeshaanza kuishi pamoja na mimi. Kumbe tayari utukufu wake ulishaanza kuonekana.
on his glory.
Haleluya wana wa MUNGU.
Hallelujah, man of God.
Kwa wale wanaokufahamu Tungi Nida pale,
For those who knows Nida Tungi there,
aliyetengeneza sijui alikuwa anawaza nini.
the one who made that, I don't know what he was thinking.
Unafahamu njia ya kwenda juu, unatoka nje alafu ndo na, yani unatoka nje alafu ndo unaingia mpanda kushoto upande gorofani.
We know the way to go upstairs, you must cross round. Then you get to the left hand side, then you go to the other side.
So mimi nilizani sikumuona, yani hajaniona.
I thought that he didn't see him, that he didn't see him.
Na sikuwa nageuka nyuma.
And I didn't even turn back.
Lakini kumbe alishaniona kisogoni.
But he saw me so long ago.
Akawa ananifuata.
He was following me.
The moment nataka nifunge, akaufuta.
Saila was about to close.
Akasema, mtumishi wa MUNGU, najua uko busy na kazi, lakini nakupigia simu kupokea, ndio maana nimekuja.
He said, hey, servant of God, I know you are very busy with the work, but I called you several times and you didn't receive. That's why I came.
Hivi unafahamu jana?
Do you know? Yesterday, I said, uh-huh.
Nikasema Haleluya.
Hallelujah.
Alafu pale pale nikashika simu, nikajifanya kama bosi ananipigia simu ili niweze kumpiga chenga ya mwili.
Then I took my phone and I said, like, boss is calling me so that I can cross him.
Lakini akaniambia subiri nikwambie, usiku wa jana tuliweza kulala, sio mimi wala watoto wangu na mke wangu na wageni wangu, tulilala kama watoto.
Then he said, just keep waiting. I want to do something. You know, last night I slept late. Not my children and my wife and guests. We lay like his children.
Nikarudisha ile simu mfukoni,
I turned back to my pocket that phone.
nikamwambia unajua nilikuwa nataka niende nikanywe chai,
I said I was about to go for the breakfast.
twende nje mara moja.
Let's go out one time.
Nikaenda kwenye mgahawa nje upande wa pili.
So I went to the restaurant on the other side.
Nilipofika pale nikapata appetite ya kula.
When I reached there, I get ile hamu ya kula.
Unajua MUNGU anapokuwa kazini na wewe, kuna jambo la furaha kumuona MUNGU anafanya kazi na wewe.
When God is at work with you, there is something of joy.
Kwa sababu MUNGU anasema anafanya kazi na wampendao katika kuwapatia mema.
For God says, He works with those who love Him and He gives them good.
Kuna mambo, yapo mambo mema unayazuia kwa sababu wewe umezuia na hofu imekushikilia.
So there are things, there are good things that will, just because you have restricted, you have restricted, then Jesus God said to do things, great things, good things through you.
MUNGU anashindwa kufanya mambo makubwa mazuri kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama nilivyosema, malaika hawajapewa uwezo wa kuizungumza habari njema.
As I say, that angels are not mandated to speak about good, but us, we are given ability to be the children of God, and we can proclaim good news or by words or even a few words.
Ni sisi tuliopewa uwezo wa kufanyika wana wa MUNGU. Tunaweza kuihubiri Injili kwa maneno mengi au kwa maneno machache sana, lakini lile neno la ushahidi unaweza kuwashuhudia watu na wakakuelewa wakamwamini Kristo.
And that word of witness may testify to the people and believe, and they perceive Jesus Christ.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nilipata appetite ya kula asubuhi.
I got appetite to eat by that day.
Huwa mara nyingi mama yangu anafahamu mimi sio mpenzi wa kula sana asubuhi.
You know, most of the time my mama knows that I don't even like to eat.
Lakini nilijisikia kula saa 3 siku ile.
But I felt to eat from 9 a.m.
Akaniambia, unajua
And she said, you know,
hata pale njiani kuna yule mtu anayemsema vibaya
even those on the way, if you see are saying that to people,
ambaye pengine nahisi ndo mchawi wangu,
that man of probably he is your sorcerer.
leo amekataa kunisalimia.
Today has ignored to greet me.
Nikamwambia sasa subiri,
I said, just wait.
huo ni mwanzo.
That is just a beginning.
Nikapata ujasiri wa kuongeza neno jingine.
I got a confidence to speak another word.
Bwana asifiwe. Kwa sababu nikajua sio mimi, kumbe it's not about me, ni yeye aliye ndani yangu.
Because I knew it's not me. It is your me. It is he who is in me.
Ni ile neno nililokwisha kulisikia mwanzo, ni zile habari za Yesu ambazo nimezikubali kuziachilia katika maisha ya watu wengine.
The word I heard from that good news of Jesus accepted to live in life of other people.
Nikamwambia sasa, kuanzia leo unataka huyo mtu awe kitu gani?
I say now, from today, you're supposed to be a person of what kind?
Yaani nilipata ujasiri mwingine tena.
I got a new confidence.
Maana mwanzo nilisikia nikizungumza maneno ya MUNGU
Because beginning I had a waking the word of God
kwenye paji langu, ni paji, ni utosi.
on my top of my head.
Nasikiaga kama panafunuka na unajua MUNGU yuko kazini.
Like it is like it is moving.
So sikuhitaji ile ishara tena.
So I didn't want that sign anymore.
Nikamwambia sasa sikia, unataka MUNGU akufanyie nini kwa habari ya huyo mtesi wako?
Then I said, just here, what do you need God to do for you about your ring?
Akaniambia unajua ile nyumba sio ya kwake, nataka aweze kuhama.
He said, you know, that house is not of him. I want him to get apart.
Nikamwambia unataka ahame?
I said, you want him to be removed there?
Akasema ndio. Ndani ya muda gani?
He said, yes. Then I said, then he said, just talk.
Akasema sema wewe mtumishi. Automatic akaniita mtumishi. Bwana asifiwe.
Automatically I was called a servant.
Angejua at that time mimi nilikuwa ni mpanga viti hapa kanisani ambao sikuwahi hata kupanda madhabahuni.
If he knew, kwa muda ule, I was just an arranger of the seat. I didn't even come to the altar.
Haleluya. Ila kwa sababu kuna mtu wa MUNGU aliwahi kuzungumza maneno ya MUNGU katika masikio yangu, yakaibadilika kuwa neno, likavaa mwili,
And by that reason, and because there is a man of God who said words of God in my ears and changed to be a word, and I wear the flesh, his glory was seen.
utukufu wake ukaonekana. Nikamwambia sasa huyu mtu
I said, now this person,
nikajifanya sikenga sasa.
I was like,
Nikamwambia unajua
I said, you know,
huyu mtu atakuwa ameshalipa kodi, lakini uwe na uhakika ndani ya mwezi mmoja atakuwa amekwisha kuondoka.
this person has already paid a rent, but be sure, within this 1 month, he will have been already been removed.
Akamwambia mwezi?
He said, 1 month.
Akamwambia
I said, yes.
au tumuongezee?
Oh, should we add?
Akasema sawa.
I said, no.
Basi nikajua tunaachana. Akaniambia basi
I knew like you are leaving each other. Then he said, no, please come to my home.
ninaomba ufike nyumbani kwangu. Nikasema saa mengine tena nyumbani kwangu
I said, these are other things.
hii hapa hapa inatosha.
This is just enough.
Tunalituma neno linakwenda.
Send the word and it goes.
Nikatafuta mlango wa kutokea, nikamwambia nyumbani sitakwenda, lakini tunalituma neno.
I tried to find a gate to get out. I said to you, home I won't. But we send the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kama alisita haya, lakini naomba mtumishi, mimi nataka naondoka, nataka nilipa.
It's like he hesitated.
Nitalipa mimi.
But I say, oh no, I will pay for myself.
Anambia utalipa? Hey, fresh.
No, I will pay it.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa ikatokea ni kwamba
So it happened that
wakati nataka kuondoka, akaniambia subiri, akanishika mkono, akatoa shilingi 20,000 kwanza.
when I was about to leave, he said, no, just keep waiting. He gave me 20,000.
Sasa mimi nimevaa wakati huo kitambulisho hapa, hii 20 nikipokea nikajua
You know, I had my own identity. So that 20, I said, this will be over.
hii TAKUKURU atanihusu hapa. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia mtumishi wa MUNGU, wewe si una mchungaji?
And I said, man of God, you have a pastor, is it?
Akaniambia yeye, nenda akatoe kanisani.
Go and take it to your church.
Nikakumbuka nilipewa msingi ya kwamba tunapofanya huduma hatustahili kutaka vitu kutoka kwa watu.
I remember that I was found that when we do ministry, we don't even supposed to need once from people.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Nikakumbuka misingi ambayo tulikuwa tumewekewa hapo mwanzo ya kwamba tunatumika si kwa sababu ya fedha wala mali, kwa sababu wapo mashahidi katika mwili wa Kristo leo ambao wanasimama madhabahuni au huko mtaani kwa sababu wanatamka mambo na yanakuwa, wanadai watu fedha.
I remember that the foundation that has been created for us, that when we are minister is not for ourselves, but there are witnesses in the body of Christ today that stands on the altar and even in the street, just because they do things and they appear, they claim some money.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ni fedha ya aibu. Sema amina.
Say amen.
Haleluya watu wa MUNGU.
Hallelujah, man of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Akakataa, hii ni sadaka. Nikamwambia no, na mimi ni sadaka, kampe mchungaji wako kwanza.
He ignored and said, this one is for. And I said, take it to your pastor.
Akaondoka.
Then he went away.
Tukaendelea na mawasiliano muda mrefu, akaniambia kwa sababu, akaniambia unajua hata sikuwa naogopa simu yake tena,
We keep on communicating each other, and I didn't even fear about his phone.
kwa sababu nilishaamini kwamba MUNGU aliye ndani yangu ana huo uwezo.
For I believe that God who is in me has power.
Ukapita mwezi, yule mwanga hakuhama.
A month ago, that person didn't go.
Akanipigia simu akaniambia, mtumishi, yule mchawi bado yupo.
He called me. He said, servant, that sorcerer is still here.
Nikaambia unasema yule mchawi bado yupo?
I said, what are you saying? That sorcerer is still here.
Nikasema okay.
I said, okay.
Sasa nitakuja nyumbani safari hii, kwa sababu inaonekana hili neno kama lina changamoto nikilitumia nikiwa hapa.
Now I will come to your home. Just because it's like this word is very challenging as we use it theoretically.
Nikaenda Mazimbu siku hiyo.
Then I went to Mazim that day.
Nikamwambia una uhakika ndo mchawi wako? Akasema hataki kunisalimia kabisa.
And I said, are you sure this is your sorcerer? And I going to greet me.
Nikamwambia sawa basi mimi kwa sababu hakuna fence,
I said it's okay because there was no fence there.
mimi nitapita pale.
I will pass there.
Kama kweli ni mchawi, baada ya miguu yangu hii kupita
If really he is sorcerer, then after my feet get past there, he will move away.
ataondoka. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ni kama niliwahi, lakini ni kama Mungu alifanya yule mtu kuamini zaidi.
It's like it was very hard to say so. But it makes that person to believe more.
Ndani ya wiki, sijui wiki mbili, yule mtu alihama kweli.
Within a week or 2 weeks, I don't know, that person really shifted from there.
Tangu siku hiyo mpaka sasa sijawahi kumtilia mashaka Mungu ninayemtumikia.
Now, from that day up to now, I have never doubted the God that I serve.
Wakati mwingine imani yetu tunaizuia kufanya kazi kwa sisi wenyewe.
And sometimes our faith, we hinder it from working ourselves.
Tumepewa mamlaka kubwa mno, tumeaminiwa kwa nguvu kubwa mno, lakini hatutumii vile vyeo na yale majukumu ambayo tumeaminiwa na Mungu.
We are mandated, we are believed by huge power that he may use us, that status and that obligations that were preached by God.
I'm telling you the truth.
Ninakwambia ukweli.
Yule mtu wa Mungu hata sasa hivi tukikutana anaweza akaniita pastor, jina lolote analoliona lina heshima anaweza akaniita.
That man of God, even up to now, he may call me a pastor. Whatever name is honored, he may call me.
Lakini mimi na wewe tunajua ukweli kuhusu status yangu mimi.
But I and you now, we know the truth about my status, praise the Lord.
Bwana asifiwe. Lakini hiyo haina sababu, haininyang'anyii ujasiri wa kumshuhudia mtu kwa nafasi yangu kama Mkristo ya kwamba Mungu anaweza so and so na Mungu anafanya.
But that doesn't mean that he took my confidence, that testifying to someone that for my chance as a Christian, and he is where God and God does.
Bwana asifiwe. Tumemuona Mungu au nimemuona Mungu katika nyanja mbalimbali za maisha yangu.
We have seen Jesus in very great things in my life.
Nimemuona Mungu akiwa mponyaji, nimemuona Mungu akiwa anahuisha watu, nimemuona Mungu akiwa anaponya, ninamfahamu Mungu akiwa anabariki, ninamfahamu Mungu akiwa ana uwezo kumbadilisha maisha ya mtu.
I have seen God is healing. I have seen God in renew people. I have seen God healing others. I understand God when blessing. When he changes the life of a person, like that you, for your chance, you have power, you have an opportunity.
Kwa hiyo hata na wewe kwa nafasi yako unao uwezo, unayo nafasi, kwa sababu unajua kila mtu Mungu amempa nafasi ya kuwa shahidi kwa maeneo yake.
Just because you know, every one of us, God has given a chance to be a witness for his word.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Muda wetu umeenda sana.
Our time is limited.
Ninaomba mtumishi wa Mungu tusaidie kusoma
I ask you, the servant of God, to read for us Isaiah
Isaya sura ya 43
chapter 43
mstari wa 10.
and from verse 10.
Isaya 43 mstari wa 10.
Naam.
Ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yoyote, wala baada yangu mimi hata kuwepo mwingine.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Huo mstari umebeba keys 4.
This carries vitu vya muhimu vinne. 4.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Cha kwanza, sisi tu mashahidi wa Mungu.
First of all, with the witness of God.
Bila shaka unajua na nimeshazungumza hilo swala.
Probably you know, and I said this before, but you have another chance that has been isolated, a servant that I choose.
Bwana asifiwe. Lakini unayo nafasi nyingine ambayo imetengwa, mtumishi niliyemchagua. Ndani ya shahidi. Hivi unafahamu wapo watu wengi ambao wanaamini Mungu anaponya.
Do you know that there are many people who believe that God heals?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na anaweza akawa na dini yoyote ambayo unaijua wewe au hana imani kabisa, lakini anafahamu kwa ndugu yake aliyepona
Probably he might have any religious or faithfulness, but he understands that you can be healed by God.
aliwahi kwenda kanisani akaombewa akapona.
One person was healed by his feet,
Hivyo basi, sio kila mtu aliye shahidi
not because everyone who is a witness about things of God that he can be a servant of God.
kwa habari ya mambo ya Mungu anaweza kuwa mtumishi wa Mungu. Inahitaji kitu cha ziada
It needs something etc.
kuwa shahidi ambaye ni mtumishi wa Mungu.
to be a servant who is to be a witness who is a servant of God.
Ukilitizama lile neno, anasema ninyi ni mashahidi wangu.
If you read this word, that you are my witness, there is plural there.
Kuna wingi pale. Kama Biblia ni ya kwako, unaweza kupiga mstari
If your Bible now, you can underline it.
kwenye neno mtumishi,
The word servant,
sio watumishi.
not servants.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nikatafakari kwa nini alisema mashahidi ni wengi, lakini kwa level ya mtumishi amezungumzia kwa mtu mmoja.
I was meditating why he said so many servants. But ministry said to one person.
Tunafahamu ya kwamba
We understand that
utumishi wa kila mmoja mmoja wetu unatofautiana, na wito wako ni tofauti na wa kwangu.
ministry of everyone is different from one another. And your calling is different from I.
Vile nilivyo mimi na ushahidi wangu ni tofauti na vile ulivyoitwa wewe.
What I believe and in my witness is quite different from the way you are called.
Tunaye Bwana mmoja, Tunaye Kristo mmoja, tunaye Mungu mmoja, imani ni moja katika Mungu, lakini tumetofautishwa katika neema.
We have one Lord, We have one Christ, we have one God, only one faith in God, but we are differentiated blessings.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo utumishi wako kupitia huo ushahidi ambao Mungu amekuitia, kila mmoja mmoja wetu ana namna ya upekee.
So your ministry, through this witness, every one of us has his own uniqueness.
Nikasema ndani ya shahidi kuna vitu vinne vya muhimu.
And I said in the witness, there are key things.
Cha kwanza ni mtumishi.
First thing is ministry.
Kuna mtu anaweza akawa mshahidi wa Mungu, lakini anaweza akawa ni shahidi lakini ni muhuni.
One person may be a witness of God, may also be a person.
Inawezekana.
It is possible
Shahidi ni maana yake ni nini?
to be a witness. What does it mean?
Ni mtu anayetoa uhakika, anayekuelezea uhalisia wa jambo lilivyo, na wewe unafahamu.
Is a person who is assured that explains the reality of something, and you understand now
Kwa habari ya huo ushahidi, mtu anaweza akatoa ushahidi wa Kristo kweli ni Mungu.
about that witness that may give a witness of Jesus Christ is God.
Anaweza akawa amelewa akasema Yesu anaponya, na kwa maneno yake huyo mtu akaletwa kanisani na shahidi ambaye sio Mkristo akaja akaokoka.
And probably he may drunk and say Jesus heals by his own words. And he may be brought to church. And the witness who is not a Christian and be saved.
Mshawahi kusikia hizo shuhuda?
Did you hear about this?
So shahidi sio lazima awe Mkristo.
So witness must not be a Christian.
Kama utayari hakuna kwa Mkristo, Mungu anaweza akatumia shahidi yeyote yule as long as mtu aweze kuokolewa.
If there is no willingness to Christ, God can use any witness. Vile vile, as long as the person can be saved.
Lakini tuko hapa kujenga mwili wa Kristo.
But so as we build the body of Christ, we are here today to build the body of Christ.
Tuko hapa leo kujenga mwili wa Kristo. Sasa basi, utumishi.
So now, ministry.
Anasema mtumishi wangu, asema Bwana.
That my servant, says the Lord.
Mashahidi ni wengi, ila
We have so many witnesses, but
nimemchagua mtumishi wake aliyemchagua.
I have chosen the servant that he has chosen.
Washahidi wanaweza kuwa wengi hapa Morogoro, lakini ni wachache mashahidi ambao ni watumishi wa Mungu.
We may have so many witnesses in Morogoro, but only few witnesses who are servant of God.
Kuweza kuwa shahidi wa kweli na Mungu ni lazima ukubali kuwa mtumishi wa Mungu.
To be a true servant of God, witness of God, you must accept to be servant of God.
Kuwa mtumishi wa Mungu maana yake nini?
To be a servant of God, what does it mean?
Mtumishi ni mtu anayesikiliza maelekezo kutoka kwa Mungu au mtu ambaye anamfanyia kazi.
A servant is he who hears instructions from God or man that works for.
Kuna uwezekano kabisa mtu anaweza akafanya kazi ya utumishi, amini anaweza akawa shahidi wa Mungu, lakini akawa sio mtumishi wa Mungu.
Probably you may serve as a servant. You may be a witness of God, but you may not be a servant of God.
Tofauti ya mtumishi wa Mungu na watu wengine, mtumishi wa Mungu anaongozwa na nani?
The difference between a servant of God and other people, that he is guided a whole of the God.
Na Roho wa Mungu. Haleluya. Warumi anasema hivyo 8:14.
Romans says so,
Wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio nani?
that those who are guided by the Spirit of God are the children of God.
Wana wa Mungu. Nimesema tokea mwanzo, wale tu
I said from the beginning,
waliomwamini Kristo wamepewa uwezo
only those who believe in Christ are given power
wa kufanyika wana wa Mungu.
to be made children of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya watu wa Mungu.
Hallelujah, man of God.
Kwa kuwa huo uwezo unapatikana kwa imani, na ni Roho Mtakatifu anayetutembeza kama watumishi wa Mungu sasa, regardless awe anasimama madhabahuni
Because that ability is obtained by faith, and His Holy Spirit works as a servant of God now. Hata kama you stand on the altar
au ukae huko mahali ambapo umekaa sasa, wewe ni mtumishi wa Mungu.
or you are sitting where you are sitting now, you are a servant of God.
Sema amina.
Say hallelujah.
Haleluya. Tunatofautiana neema tu, lakini wote ni nani?
We differ in grace, but we are all servants of God.
Watumishi wa Mungu. So ni lazima tukubali kuongozwa
So it is a must to need to be guided
na Roho wa Mungu kutimiza ile haki ya kuwa mwana wa Mungu.
and the Spirit of God to accomplish the promise to be servant of God.
Haleluya watu wa Mungu.
Hallelujah, man of God.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu sifa yake namba moja,
So servant of God, one of the qualities have,
haijalishi viwete wanatembea, wafu wanafufuliwa, kama ni shahidi asiyeweza kuongozwa na Roho wa Mungu anakuwa disqualified,
no matter how many of us, even the dead raised, if it is a witness who cannot be guided by the Spirit of God, so that who is not qualified, anakuwa anakosa sifa
anakosa sifa, yes, za kuwa shahidi wa Mungu wa kweli.
to be a witness, a true witness of God.
Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo ili kazi yetu tunayofanya isiwe ya kupotea, tuwe shahidi wa kweli, mfuasi wa Kristo, wanasema wa kindakindaki.
Hallelujah, man of God. So that work we are doing cannot be preached. We need to be a true witness that the follower of Jesus, they say that of indeed.
Bwana asifiwe sana. Yaani wa kupita upeo, Kiswahili fasaha.
Praise the Lord Jesus. Above normality, above gift.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya watu wa Mungu. Sasa kwa level ya utumishi, kwa sababu muda unakwenda, kuna sifa nyingine pale imetajwa.
So for the level of ministry,
Ya kwanza nikasema ni utumishi wa Mungu.
there is one quality is mentioned there of servant of God.
Sifa za shahidi tunazitafuta ambayo Mungu anamhitaji sahihi.
Now, the qualities of witness that God is calling today, you must also be a servant of God.
Cha kwanza awe mtumishi wa Mungu. Cha pili anasema mpate kujua.
Then he said, so that you can know
ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua mpate kujua.
that you are my witness, says the Lord, and the servant I have chosen, so that you can know.
Huwezi kuwa shahidi kama hujamjua unayemshuhudia.
You may not be a servant if you don't know who has testified.
Ni lazima umjue Mungu ili upate kumshuhudia.
You must know God so that you can testify him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hallelujah church.
Praise the Lord Kanisa.
Bwana asifiwe sana. Kwa ushuhuda wetu unatokana na kile tunachokijua kutoka kwa Mungu.
Praise the Lord. So our witness comes from what we know from God.
Unatokana na kile tunachokijua kuhusu asili ya Mungu.
It comes from what we know from the nature of God.
Ushahidi wetu tulionao ni ushindi.
Our witness that we have, it is victory.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini mpaka tupate kujua.
But we must know.
Unajua nini kuhusu Mungu ndicho utakachoweza kumwambia mtu mwingine kumhusu Mungu.
What do you know about God? Is what you tell another person about God.
Usichokijua huwezi kumsaidia mtu mwingine kwa kile usichokijua wewe.
If you don't know such a thing, you cannot help anyone.
Ili uweze kuwa shahidi namba moja,
So as to be the very first witness,
uweze kuwa shahidi mzuri, umequalify kuongozwa na Mungu na Roho wa Mungu, maana yake ni mtumishi.
so as you can be a good witness, you are qualified to be guided by God. It means you are a servant.
Namba mbili, ni lazima umjue yeye aliyekuita kuwa shahidi.
Servant, you must know he who called you.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mjue sana Mungu ili uwe na nini?
He says that know much God so that is where goods will come unto you.
Ndipo hayo mema yatakapofanyaje? Haleluya, watu wa Mungu. Ni lazima tufike ile point ya kumjua Mungu ili tunapoanza kumshuhudia kuhusu habari zake, tunakuwa sio kwa kusikia story, sio kwa kuambia na watu wengine, ni kwa sababu tumemuona Mungu halisi, tumemuona na kumhisi.
Hallelujah, people of God. We must reach that point of knowing God. So when we start witnessing him about his news, then do we not people hearing stories, not of people speaking to others, but it is because we have seen a real God. We have seen her with our own places.
Anasema Yohana ya kwamba masikio yakasikia, macho yakaona, na mikono ikapapasa, maana imeshika.
Says John that ears hear, but the sight sees, and the hands will touch.
Na ndiyo kwa sababu hiyo basi, imani ni kuwa na uhakika.
It means it catches. And for that reason now, faith is to be assured.
Huwezi ukakijua kitu ambacho huna uhakika nacho, na kwa sababu unakishika, na ni kwa sababu unakiona, ni kwa sababu umemsikia, unao uhakika.
You can know something that you have with. And because you catch it, and because you see it, because you heard it, you are sure that you say something, God may do it.
Ukizungumza jambo, Mungu analifanya. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hilo ni swala la ngapi?
That is second thing.
La pili,
Second thing,
kuamini.
to believe.
Mpate kujua
So that you can know
na kuniamini.
and believe in me.
Bwana asifiwe. Swala namba tatu, sifa ya kuwa shahidi, lazima uamini.
Third one, the call to be a witness, you must believe.
Tukumbuke ni Mungu alisema ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, si ndio?
Let's remember it's God who says that you are my witness, says the Lord.
Lakini sasa ili uweze qualify sasa kutoa huo ushahidi wa Mungu, ifike sehemu basi tuweze kumwamini.
But for you to qualify, you need to be also a witness of God. It needs to reach a point where you can believe him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuamini pasipo kuweka shaka lolote ya kwamba Mungu ni halisi na anayafanya, anayezungumza anayafanya.
We need to believe without doubt, any doubt, that God is real and what he does, what he speaks, he does.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tukiwa tunamalizia, kuna level ya nne, anasema
Back in the end, there is a love that he says,
na kufahamu ya kuwa mimi ndiye.
and let us know that I am the one.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Number 1,
Kitu cha kwanza,
unakuwa mtumishi wa Mungu aliyekuchagua.
you become a servant of God that God has chosen.
Wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini kinachoqualify kuitwa mtumishi wa Mungu ni kwa sababu unaongozwa na Roho wa nani?
You are a servant of God. What you need to qualify it is because you are guided by the Holy of God.
Wa Mungu. Huo ushahidi ambao Mungu ametupatia kama haki ya kuwa mwana wa Mungu
Yes, that God has given up as a right to be son of God
unathibitishwa na utumishi ambao tunaongozwa na nani?
is approved by the ministry that is guided by Holy Spirit.
Na Roho wa Mungu. Nikasema namba 2, ili uweze kuwa shahidi ambaye ni legit kwa Mungu.
And I said, second thing, you must be a witness which is of God.
Haleluya. Ili uweze kuwa shahidi halali kwa Mungu,
You must be a legitimate servant.
lazima uweze kujua, lazima umjue mtu unayemshuhudia, ni lazima umjue Mungu unayemzungumzia.
You must know. You must know the one you are witnessing. You must know the God you are saying.
Haleluya. Namba 3, lazima umwamini.
And the third one, you must believe.
Namba 4, ni lazima ufahamu.
Number four, you must understand.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ufahamu kuhusu Mungu.
Understand about God.
Na ndiyo maana unapata kujua kwamba kuna wakati
That is why you know now that
mashahidi wengine walipokwenda kwenye Matendo ya Mitume sura ya 19 kule,
other witness when they went from Acts of Apostles 19, that children of Sceva,
wale watoto wa Skewa walipojaribu kufanya kazi ya mashahidi wa Mungu,
when they tried to work on the work of witness of God, what they were answered?
walimjibu kitu gani? Yesu tunamjua, Paulo tunafanyaje?
Jesus, we know him. Paul,
Sawa sawa na maandishi yale ambayo tuliyosoma pale mwanzo.
According to the scriptures we read from the beginning.
Kwa hiyo hata mapepo wenyewe wanafahamu wewe huwezi kuquestion authority yao, au mimi siwezi kubadilisha lolote kwa sababu mpaka vile vigezo vinne tuweze kutimia.
So even the demon, you cannot qualify their authority. I cannot change anything up to those qualifications to be accomplished.
Maana yake ninakuwa ninaongozwa na Roho wa MUNGU, ninakuwa ninamjua huyo MUNGU ninayemzungumzia, ninakuwa ninaufahamu kuhusu habari zake.
It means I am guided by the whole of God. I really know God that I speak. I understand his own use,
Utukufu unafanyaje?
and the glory
Unatukia. Haleluya.
appear.
Na ndiposa unaona kabisa kitabu cha Ufunuo anakuambia wakamshinda kwa damu ya nani?
And it's now you see that from the book of Revelation that overcome by the blood,
Na kwa nini? Ni neno, haleluya, la ushuhuda wao.
it is the word of their witness.
Yale tunayoyazungumza, yale tunayoyakiri, yale tunayoyashare.
What we speak, what we confess, what we say, some other thing we anchor cost to and that crusades, but we could do
Sometimes tunaweza tukaingia gharama kubwa kuandaa mikutano mikubwa, lakini kumbe tungeweza kufanya ushahidi wa mtu mmoja mmoja au kushuhudia kwa mtu mmoja mmoja, na tukavuna watu wengi kwa gharama nafuu zaidi.
witness of one person to one person, or witnessing one person to one person, and if different from other so many other people.
Haleluya, watu wa MUNGU.
Hallelujah, man of God.
Tunayo nafasi MUNGU ametupa.
We have a chance that God has given us.
Tunalo jukumu MUNGU ametupa.
We have obligation to do.
Privilege tuliopewa kuwa wana wa MUNGU,
Kipaumbele tulichopewa to be son of God, we don't need to take it lightly.
tusikichukulie bure. Tumeitwa wana wa MUNGU kwa kusudi.
We are called the children of God purposely.
Nimezungumza mwanzo kwamba MUNGU ametukusudia mambo makuu sana.
I said before that God has a purpose, biggest purpose for us.
Yale ambayo sikio halijasikia
What you heard or know
wala jicho halijaona bado, ndiyo MUNGU aliyotuandalia.
and the sight have never seen it is what God prepared for us.
Issue inakuja, je, tunao ujasiri?
They come. Are we confident?
Tunaposimama kama mashahidi kumwambia Kristo ni MUNGU, anafanya so and so, tunao ule ujasiri?
When we believe as witness to say Christ is the Lord, would we have such brave?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nikiwa namalizia Isaya 45, if I'm not mistaken, Isaya 45
As I winding up from Isaiah 45
mstari wa 13.
and from 13.
Isaya 45 mstari wa 13.
Yes.
Mimi nimemwinua katika haki, nami nitazinyosha njia zake zote. Ataujenga mji wangu, naye atawaacha huru watu wangu waliohamishwa, si kwa kulipwa fedha wala kwa kupewa zawadi, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 14.
Yes.
Bwana asema hivi, kazi ya Misri na bidhaa ya Kushi na Waseba, watu walio warefu watakujilia, nao watakuwa wako, watakufuata, watakuja katika minyororo, wataanguka chini mbele yako, watakuomba wakisema, hakika MUNGU yu ndani yako, wala hapana mwingine, hapana MUNGU tena. Mstari wa 15.
Yes.
Hakika wewe u MUNGU ujifichaye, hakika wewe u MUNGU ujifichaye nafsi yako, e MUNGU wa Israel Mwokozi.
Amen. Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Ukisoma hapo juu kidogo, yalikuwa ni maneno ya MUNGU anazungumza na mtu wake Israel, kama anavyozungumza na mimi na wewe leo.
If you read up there, there's our words says to his people in Israel, as how speaks to us
Anasema wapo wa Misri, wapo wa Seba, wapo watu warefu.
that there are that are Seba, all tallest people, hallelujah,
Bwana asifiwe. Watakuja kwako wakiwa wamefungwa minyororo, watasema ya kwamba MUNGU yupo ndani yako.
will come to you with bond of chains, saying that the Lord is in you.
Kinachosikitisha hapo, ukisoma mstari wa 15, anasema kuna mtu anazungumza, anajibu, anasema wewe MUNGU ni wa kujificha.
What is very sorrowful, if you read from verse 15, he's saying, answering that your God who hides your soul.
Bwana asifiwe sana. MUNGU amemwamini huyu mtu.
God has believed that man, hallelujah,
Haleluya. Amewaleta watu warefu kutoka mbali.
has brought the tallest people from far, has brought people from Egypt, saying that they are coming in the chains.
Amemwamini mtu, anatoa watu kutoka Misri. Waseba wanakuja na minyororo. Lakini Mkristo anapokuja huyo mtu anaanguka miguuni pake.
But the Christian bowed down before him.
Anamwambia tunajua tusaidie, maana MUNGU yuko ndani yako.
And he's saying, help us, for God is in you.
Mkristo anasema unajua MUNGU anajificha.
The Christian says, no, God hides himself.
Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine tunakosa ujasiri wa kuizungumza ile nguvu na kuifanya na kuitenda ile nguvu ambayo MUNGU ameiachilia ndani mwetu.
Some other time we lack confidence to speak that power and to do that work that God has released in us.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Lakini as long as it's God's own concern,
But kwa sababu hiyo inahusiana,
Mungu ameshaachilia uwezo
God has released the power
wa kuvunja minyororo ya watu mikononi mwako.
to dismantle chains of people on your hands.
Mungu anavyofahamu amekupa uwezo wa kutiisha watu wenye nyadhifa mbalimbali
God knows you, has commanded you to mind various people, to be humble before you because of the power that God has packed in you.
wakanyenyekea mbele zako kwa sababu ya ile nguvu ya Mungu aliyoweka ndani yako. Mungu anajua ameshamaliza kumtoa watu kutoka Misri na Waseba, na wakaja wakanyenyekea chini ya miguu yetu.
God knows that He has taken people from Egypt and Seba, and they are humble before our feet.
Lakini sometimes kuna mambo ambayo yanatunyang'anya ujasiri.
But wakati mwingine, there are things that took our confidence, things that takes away our power
Tuna mambo ambayo yanatunyang'anya nguvu ya kuweza kusimama na kutake advantage ya nguvu tuliyopewa na mamlaka tuliyoachiliwa.
to say and use the power we are given.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah, man of God.
Nikiwa namalizia, Biblia inasema ya kwamba
As I am marking the end, the Bible says,
Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza.
Hebrews from verse 12 to 1.
Naomba nisomee hiyo ya mwisho tukiwa tunamalizia.
Read for us that the last one will be.
Waebrania 12 mstari wa kwanza. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu, karibu.
Hebrews from verse 2, chapter 12.
Waebrania 12 mstari wa kwanza.
Waebrania 12 mstari wa kwanza.
Hebrews.
Yes.
Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Hallelujah.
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 Sisi sasa tunao mashahidi wengi waliotangulia wakaishi kama sisi hapo mwanzo na wakafanya mambo makubwa.
We have so many witnesses who was there from the beginning, and they did great things.
Sura ya 11 utasikia stori za kutisha watu walizofanya.
From verse 11, you hear very threatening stories for what they did.
Lakini kwa sababu akina Daniel
But it is because Daniel
aliweza kufanya vile, sio kwa sababu jina lake ni Daniel.
was able to do that. It is because it is not because the name was Daniel.
Hakuna nguvu yoyote nyuma ya jina ya Daniel ambayo ilimsababisha yeye kufanya vile vitu.
There was no any power that made him to do such a thing.
Ni kwa sababu alijitoa, akaamua kuwa shahidi wa Mungu.
It is because he released himself and decided to be a witness of the God.
Wakina Meshach, Shadrach na Abednego walipotambua kwamba Mungu yupo, whether awaokoe au asiwaokoe.
Meshach, Shadrach, and Abednego, when he realized that God is, whether he will save them or not, hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah, watu wa Mungu.
Hallelujah, man of God.
All in all,
Yote kwa yote,
tuweke mzigo wowote unaotusonga kwa wepesi.
let's put any burden that we are aside.
Mzigo wowote unaotushinda kukimbia au kuenenda katika mbio zetu.
Any burden that restricts us from running easily.
Ule wana wa Mungu tuliopewa hauondoki.
That childhood of God we are given will not be removed.
Wadhifa au cheo tulichopewa kama watoto wa Mungu,
The status and the authority we are given as children of God,
Mungu ametuamini kwayo.
God has believed us in them.
Lakini sasa yapo mambo yanayotunyang'anya ujasiri.
But there are things that takes away our confidence, that takes away power to stand.
Yapo mambo yanayotunyang'anya nguvu ya kusimama, kwa sababu pengine watu wanatufahamu historia yetu, pengine majirani zetu wanatujua jinsi tulivyo, au ndugu zetu.
Because some other people know our history. Our neighbors know us, or our siblings.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Lakini ni wakati sasa, ni wakati sasa wa kuweka kila mzigo mzito pembeni.
But it is time now. It is time now to put aside every burden.
Ni wakati wa kuweka kila mzigo mzito pembeni, tukikimbia ule mwendo ambao Mungu ametupimia kila mmoja mmoja wetu.
It is time to put aside every burden. Running with the speed that God has given us.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah, man of God.
Nawapenda sana.
I love you so much.
Mungu awabariki sana.
May God bless you richly.
Yaani ninawapenda bure.
You know, I love you so much.
Mchungaji, nashukuru.
Pastor, I thank you.
Viongozi wangu nilishawashukuru mwanzo, si ndio?
Leaders, I have thanked you before.
Nitumie nafasi hii kushukuru watu wote wa thamani ambao ni wewe umefika siku ya leo na kusikia maneno haya.
Let me use this chance to thank all the people for being here today and hear this word.
Binafsi hii imekuwa ni assignment yangu kutafuta kuperfect sehemu yoyote ambayo palipokuwa bado pana unyonge au udhaifu katika maisha yangu.
This was my just assignment. Asking for perfection where there was weakness.
Nikuombe mimi na wewe tuingie kutengeneza boti zetu, tuvae nguo za michezo.
Now let me ask you and I to amend then our needs so that we can wear sport.
Nikizungumza michezo kwa sababu anasema pale ameshaondoa lile andiko, anasema zile mbio ambazo tumekwisha kuwekewa.
When I say about it, it is because that the running we are kept from us, no kind of Olympic.
Haleluya! Hakuna mchezaji wa Olympic, hakuna anayekimbia mbio za Olympic ukakuta amevaa foengo, hayupo.
There are no one who runs Olympic, but no man can wear,
Haleluya! Kwa sababu zipo nguo za michezo.
because there are clothes special for the sports.
Basi kila mmoja mmoja wetu aadhimie moyoni mwake kurekebisha na Mungu, ili ile wadhifa ambao Mungu ametupatia tukaufanye bila lawama yoyote.
And I to men with God, so that the power that God has imparted in us, we can do them without any doubt.
Tunaweza tukawa mashahidi Wa MUNGU majumbani mwetu, lakini tukawa tunafanya ushahidi chini ya lawama nyingi, na zile lawama wakati nyingine zinakaa ni ukweli.
We may be a witness in a house of God, but we under allegations. And those claims sometimes are true.
Bwana asifiwe. Kama ni mwizi, ukisema ni mwizi basi badilika, usiseme wananisema kwa sababu nimeokoka.
If you are thief and you say you are thief, it is not that because I'm saved.
Bwana asifiwe. Ni wakati wa kuassess maisha yetu na kurekebisha.
It is time to assess our own life.
Bwana asifiwe sana, ili utumishi wetu usio wa kulaumiwa.
Praise the Lord Jesus. So that our service will not of.
Haleluya. MUNGU awabariki sana.
May God bless you.
Ninaomba.